Wasara mtazamaji wangu wa Global TV, hususan kipindi chako kizuri kabisa cha shughuli pambe za kitaa. Nafahamu unajua sisi hatuishiwi shughuli kama tulivyokuambia. Shughuli kwetu ni nyingi sana, na hasa huku Swahilini kwetu. Unaanzaje kukosa shughuli kwa mfano? Leo bibi, leo tupo maeneo wanaita Buza, maeneo ya Cape Town. Hapa ndio tunatoka na mama shughuli, yeye atajitambulisha majina yake vizuri na atatuambia shughuli yake ni ya nini. Ili upate kujua shughuli ni ya nini, basi uwe mpole hapo ulipo. Naitwa Sanura binti Isa. Vazi zuri uliona leo nimevaa, nimependeza nalo, nimeshonewa na fundi Sania. Hii ndio sale. Nyunyiza, nyunyiza, pekecha, pekecha, tia uzito. Habari yako mashuhuri?
Salama, mzima.
Mzima. Mtazamaji anataka kutambua vizuri kwa majina yako na hasa umwambie shughuli pambe yako leo ni ya nini na unaenda wapi na tunaenda na nini.
Kwa majina jamani, naitwa MC Mama Swai, natokea Buza. Shughuli ya leo naenda kushika mtoto. Sipeleki beseni maana uwezo wa beseni mimi sina. Naenda kumshika mtoto wa rafiki yangu. Unajua mwanamke shoga, mwanamke rafiki eh? Mwanamke kujuana na watu uongo uongo jamani. Ehe, kwa hiyo shoga kajifungua, kwa hiyo naenda kumshika mtoto wake. Sina kikubwa nina kidogo. Ndio maana unaona hapo hujaona mishemishe la tarumbeta wala kitu gani. Tunaenda mdogo mdogo, tunaenda kumshika mtoto wetu. Sina mambo mengi, sina mambo makubwa kwa sababu uwezo sina. Uwezo wangu niliokuwa nao ndo kama huo naupeleka huko. Huko ndio.
Wanamwita MC Mama Swai. Maneno kuntu kama ulivyoyasikia ameyatupa. Anakuambia yeye anaenda mdogo mdogo, haendi na tarumbeta, haendi na nini, bali anaenda kumshika mtoto.
Mimi ni mfanya biashara. Nauza madela mimi. Kama na shughuli yako nataka sare, mimi nitakutafutia sare. Vijola wote nimekata mimi. Nina shughuli kama ngapi? Wote ni shughuli zao na nitafuta natafuta sare. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara, nauza biashara za madela, nauza mimi cheni, English Gold ukitaka sanula kwangu na vitu kibao ambavyo kwa mimi napatikana. Mimi mfanya biashara, sidangi. Mke wa mtu. Ya mali sidangi. Na mme wangu afu ni MC, na kazi ya MC na kazi mfanya biashara vile vile ndio ananiweka hapa mjini. Upo ndugu?
Maneno kuntu kama ulivyoyasikia. Jamani, mambo pambe si pambe. Mtazamaji wangu wa Global TV, shughuli pambe za kitaa kama unavyoiona, tumetoka kule kwa Mama Swai na sasa tupo hapa eneo la tukio. Labda Mama Swai, baada ya kufika hapa, unaweza kutambulisha kwa mwenyeji wako na vile vile utuambie nini kinafuata.
Mwenyeji wangu ndo kama huyo, nimemfuata rafiki yangu. Anaitwa Mariam Mama Munira. Ndo nimemfuata hapa kuja kushika mtoto.
Habari yako?
Nzuri.
Mtazamaji anataka kutambua majina yako vizuri na umwambie shughuli yako leo ni ya nini.
Mimi naitwa Mariam. Na shughuli ya mtoto wangu anakuja kushikwa na rafiki yangu mdogo wangu.
Rafiki yako mdogo wako. Labda huyo mdogo wako urafiki umeanza lini na mpaka hapo mlipofikia kuna mangapi mmepitia mpaka leo, na unawaambia nini watu wasioweza kukaa pamoja?
Yaani nawaambiaje kwamba mimi na mdogo wangu huyu rafiki yangu tumetoka mbali sana. Yaani rafiki yangu wa kitambo, shida zake za kwangu, za kwangu za kwake. Yaani yapo yanotokea, yapo yanaongeleka, lakini nashukuru mwenzangu anayachukua, anayatupa. Na mimi vile vile nayachukua, anayatupa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaendelea kama hivi hivyo.
Na unawaambia nini watu wanaotaka kuwaletea vineno vidogo dogo kwenye urafiki wenu na nyinyi mmeshaamua?
Nawaambiaje? Tena sipendi. Tena wasiendelee tabia hiyo, sitaki tena wakome. Watu waache, mimi na udugu wangu na mdogo wangu tuendelee kama kawaida.
Hayo ndio maneno ya watu na mashoga zao. Siku ya leo ndio siku ya kumshika mtoto. Labda watu jinsi walivyojiandaa andaa shughuli yako, jinsi ulivyoiandaa mpaka hapa ulipofika, wewe mwenyewe katika moyo wako unajisikiaje?
Yaani toka niandae hii shughuli mpaka kufika leo hii, nashukuru nimeiandaa vizuri mpaka kufika hapa. Nashukuru watu wameniitika. Yaani hivyo nawapenda, nawapenda hivyo yani.
Mimi nataka niwape nafasi kidogo tuone mashoga wawili jinsi mnavyouenda ushoga hata kwa kukumbatiana tu. Maana mtazamaji atakujua kweli mashosti mnaigiza.
Mtazamaji wangu wa shughuli Pambe za Kitaa, kama ulivyoyaona mambo yamedamsh. Mama Swai umemuona mzigo aliopeleka na mambo yote yalikuwa pambe, na tumeona wageni walikuwa wengine jinsi zawadi walivyozitoa. Mama Swai amewachamba watu ambao walokuwa wanataka kuvuruga ushoga wao, na wapo na wanajijua, wameambiwa wakome, waache mambo yaendelee. Hii ni segment yetu nzuri kabisa ya Kichambo bila nukta. Tupo na mama, atajitambulisha majina yake na atatuambia anachamba kuhusu nini. Asante, karibu mama. Watazamaji, mtazamaji wa Global TV anataka kutambua kwa majina, unaitwa mama nani?
Vilama natoka Biola. Mimi sina na mchamba, ila na jirani yangu ananikera. Sina la. Ndio hiyo jirani yangu sina la, ananikera eti mimi Na sina siendelei, napenda shughuli. Mie shughuli ndo mwenyewe, mie Mzalamo, Mzalamo original. Lazima nifanye shughuli, wanangu niwacheze, wajukuu, kila kitu. Lazima nicheze.
Sinisala mkubwa wa kundi aka kijike jeuli. Na kuchamba wewe Mwafula ulokayo juu kusubiri mosi katunza na wewe ukatunze. Sasa nakwambia jeshi la mtu mmoja aligawanyiki sifuri mara sifuri, unajua desturi yake. Jamani, pambe sio pambe. Sasa nasemaje? Umetaka kupeleka hilo kabati, umepeleka kabati kama jeneza, inahusu. Sasa nakwambia jipange upe mwanamke pesa, kanga peleka kwa nyakanga. Alafu sina desturi ya kutunza bosheni, nikitoa natoa, nikikupenda nakupa, sijakupenda tupa kule. Hujui kuoga, hujui kufua, hujui kile unalala chini na kushindana na watu na maisha yao inahusu. Inahusu. Alafu mimi nagharamiwa, nagharamiwa, ungelala chini. Sasa nakwambiaje, hii ndio timu ya kijike jeuri. Wasafi piga kelele. Tunaoga kutwa mara tatu bibi. Mwanamke unajiamini, huwezi kukimbia madeni. Mtunzo mdogo tu 20,000 umekimbia, ukipewa laki sita ya mji. Sasa nakwambiaje, achana kila na mimi na sababu itakufikia huko huko wewe Mwafula uko masua kama bibi kizee wa miaka 20.
Pambe sio pambe. Naita MC Mama Swai jamani. Jamani, chambo kwa mtu mmoja maalum ambaye yeye kazi yake akiona marafiki wameelewana kaingilia kati. Alikusema hili jana akakusema hili juzi. Inahusu? Babu, tuacheni na ushoga wetu babu. Miaka 800. Mama Swai akikupenda atakupenda sana babu. Ukimdharau na yeye atakudharau. Jamani, Mbeya yupo? Anafanya pua tafita lumbeta la skinde. Kwa hivi ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Watu wache miaka 800 na mashoga zetu jamani, pambe si pambe.
Naitwa Mama Shadi ya ukweli, jeshi la mtu mmoja, sipendagi shobo na sina kampani mbovu. Leo nawachamba watu ambao wanapenda kushobokea shughuli za watu. Wewe umepewa kitu umekishindwa, tulia, watu wafanye mambo yao. Na mchamba kijuso mmoja, miguu imemkomaa, kazi ya kuvua nguo kwenye shughuli wakati mguu hana. Inahusu? Na kuchamba wewe kama ulinitupia FB, mimi nakuchamba YouTube. Sinaga kazi mbovu. Global TV, fungua utanikuta Mama Shadi ya ukweli. Wewe uliniambia mimi jeshi la mtu mmoja, basi mimi ndo jeshi la mtu mmoja kweli.
Kuna kijuso mmoja linaongelea juzi kati nilipewa kazi. Nasema akome tena achane na mimi. Kwanza nijui nilipotoka wala nilipozaliwa. Nakwambiaje sisi ndo jeshi la mtu mmoja. Hatuogopi dudu wala mende. Nasema mkome, wanga wote mkome. Mtu akitoka ya yule naye anatembea atafikiri mwendo kasi, njoo upande basi. Mwangalie vile. Uso umekupalama kama mkuna nazi. Mambo na hapa na bado. Tarehe 26 mnakaribishwa. Kijichi, mambo mareshi, tupo kama wote.
Kuna wengine wezi wa fadhila wakipewa basi wamekuwa kama kapokelea mkono wa kushoto anatupilia mbali. Wao wanakumbuka jamani, lakini sio kwa mwenye shughuli hii. Hapana. Wengine tu wana mtindo huo, wakipewa basi ndo wamepewa fumilai. Inakuwaje? Mtu kajinyima, kakuwazia, lakini bado we hukumbuki fadhila. Kivipi? Pambe si pambe nzangu? Pambe. Tafadhali. Tuwe tunakumbuka. Tena kama mwenzangu na mimi tena sasa, bibi naye kajipendekeza, nimejipendekeza. Una adabu. Kumbe ulijia nini nyumbani kwangu kuja kuniarifu shughuli? Halo. Tupo bwana.
Mtazamaji wangu wa Global TV, kama ulivyoona shughuli pambe leo tupo maeneo ya Buza, maeneo ya Cape Town wanaita, ndio huku bibi Mama Swai ameleta mzigo, ameleta pesa kwa shoga yake. Na kama tulivyoona mambo ya hapa ni pambe tu. Watu wamechambwa bila nukta, watu wameambiwa wasikie ili mradi watulie. Wanakuambiaje? La ya shughuli babu ushughulike. Uongo uongo? Na ili ujue maana ya shughuli basi na wewe uwe na watu. Bibi ana watu wake, na kama ulivyoona kichambo bila nukta, wamechambua watu na watu wamejitambua. Sani ndo kama hii. Nimekwambia nimeshonewa na fundi Sania kutoka pale pale Buza kwa Lulenge. Tukumbuke siku ya leo tulikuwa na kamera yetu yule yule wanamuita Ulwe. Ndio aliyetufanya tuonekane vizuri kabisa. Mimi ni Sanura binti Isa ambaye ndio nilifanya kipindi chako kionekane pambe kabisa kama unavyokiona. Sisi huwa hatuishii hapa. Popote ulipo sisi tupo, iwe Zanzibar, Morogoro, Tanga, Mwanza. Ukipendezwa wewe piga simu yetu, sisi na wewe, wewe na Global tutakuwa pamoja. Asante sana. Naomba niwaulize watazamaji, pambe sio pambe?